Nimefurahi sana kujumuika leo nyinyi hapa, watoto wangu wa Tumaini, lakini walimu, bodi, lakini na wazazi, kwa ajili ya kusherekea mafanikio ya watoto wetu hawa wa kidato cha sita. Nipende sana kuwapongeza wahitimu. Niwapongeze kwa moyo wa dhati. Nilikuwa binti kama nyinyi miaka kadhaa iliyopita. Sio rahisi kufika hapo mlipo. Kwa hiyo nilisema kwa dhati ya moyo wangu, ukiona binti amefika kidato cha sita salama, kwanza tunakupongeza, lakini cha pili tunakushauri huko unakoenda. Kwa hiyo la kwanza nipongeze, nikiendelea kubaliza nitashauri pia, kwa sababu nilikuwa form 6 kama nyie, nikatoka hapo nikaenda chuo, nikamaliza, na sasa niko hapa kama mwanasiasa, lakini pia mwakilishi wenu. Na hata alipokuwa anaeleza mkuu wa shule matokeo, naamini mkuu wa shule kwa wadada hao warembo nao waona, sidhani kama kuna tu iko hapa. Naamini wote ni wani mwaka 2024, si ndio jamani? Naona UD huko, naona FM, naona Mzumbe, lakini nawaona mabinti mliopikwa kwa nidhamu na mkapikika, hata mtakapoenda huko mtaiwakilisha Tumaini Sekondari vizuri. Tumaini oye! Swala la changamoto, kuna changamoto zingine ambazo naweza kuzibeba mimi kama mbunge, lakini kuna changamoto zingine ambazo naweza kuzipeleka serikalini katika Wizara ya TAMISEMI kwa ajili ya kutusaidia. Na kwa sababu Mama Samia anaboresha miundombinu mbalimbali na kwa sababu anahakikisha mazingira wezeshi ya watoto wetu wa kike, kwa hiyo kuna changamoto zingine hapa nitazibeba na nitazifanyia kazi mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba Tumaini inatatuliwa changamoto hizo. Lakini swala la kompyuta nitalibeba mimi kama mbunge. Nitalibeba mimi kama mbunge, nitajitahidi niwatafutie kompyuta kadhaa, na mkuu wa shule na mwenyekiti nitakuja kuwakabidhi, haitakuwa muda mrefu sana. Vifaa vya michezo, mmesema kuna mpira na jezi. Hata hili liko ndani ya uwezo wangu mimi kama mbunge, nitalibeba. Na ikiwezekana tuandae mechi tuje tucheze hapa. Hili nalo liko ndani ya uwezo wangu. Lakini kuna uzio wa shule. Sasa huo hauko ndani ya uwezo wangu, ila nalibeba kwa upendo mkubwa na kwenda kumwambia Mheshimiwa Waziri kwamba ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu wale ni watoto wa kike, lakini tuna watu wenye mahitaji maalum, watoto wetu wapendwa, ili wawe salama. Kwa hiyo nitalibeba, na kwa sababu uzio ni mkubwa, basi tutaona namna gani tutalitatua. Maana mkuu wa shule, hiyo ndo kazi yangu, kubeba changamoto na kuzisemea. Jengo maalum la teknolojia, si ndio? Hili nalo nitalibeba, nitaenda kulisemea kama nilivyosema, teknolojia ndo kila kitu kwa maisha ya sasa. Nitaongea na Waziri Nape tuone tufanyeje, kwa sababu shule hii ni kubwa, inabeba form 1 mpaka form 6. Kwa kweli kuna uhitaji wa jengo maalum na kompyuta, yaani kama kompyuta lab maalum kwa ajili ya watoto kujifunzia, na watakuwa wana shifti au na kipindi kesho au kesho kutwa, ili mtoto akitoka hapa form 4 hata asiporudi Tumaini, akienda kule tayari ana uelewa wa teknolojia, na hao wanaotoka hapa watakuwa na uelewa wa teknolojia pia. Built with brain. Lazima uwe mzuri na akili, kwa sababu ukiwa mzuri bila akili utapata shida kwenye hii dunia. Kwa hiyo nilisema niwaambie haya watoto wa form 6 mnaomaliza. Na kwa nini mnaenda kuanza maisha mapya ya tofauti? Utamuona madamu, utaona walimu, utakuwa ni wewe na wewe. Yaani wewe na wewe. Maana hata mama yako hayupo, baba yako hayupo, kaka yako hayupo, dada yako hayupo. Ukiwa na elimu hata wazazi wako, ndugu zako wanakuwa jamani, yule mtoto wetu. Yaani hata baba yako hata kama hakwambii, lakini moyo wako ukikatisha tu, Mungu nashukuru kwa kunipa yule mtoto wangu. Hebu muone leo. Ukiweka goal zako za kuachieve hakuna mtu atakatisha. Alafu rudi nyumbani, ona babako na mamako smile yake watakayokuwa nayo. Yaani smile ya mafanikio kwa mtoto wao. Kwa naomba sana, nilisema na mimi nita brag, lakini brag ya kuwafunza nyinyi na brag ya kuwasaidia safari yenu mnakoenda, ili tuone matunda ya watoto wa Tumaini. Kwa kweli brag ilikuwa ni hiyo, ila mimi ninachotaka kusema ni kwamba nawaomba sana hata watoto mnaobaki, kwa sababu mnaobaki nanyi mkienda huko nyumbani nasikia yule asomaga Tumaini, jamani muone ni Mwandishi wa habari mkubwa sasa hivi anamhoji Mheshimiwa Rais, si ndio? Kuona nyie mnavutika, wa form 1 mko hapa. Hawa si form 6 wanamaliza miaka mitatu, wanamaliza degree, wanaanza kuona kwenye TV huko, si ndio? Wakati nyie bado mko form 4 au form 5. Kwa hiyo na nyinyi pia mnaobaki muwe ni chachu ya kujifunza kwa wanaondoka, lakini hata ushauri niliotoa unawahusu na nyinyi pia mnaobaki, ili muweze kufikia ndoto zenu kama watoto wa kike. Jamani, zamani tulikuwa tuamini kama rais anaweza kuwa mwanamke. Uongo kweli? Sasa hivi si yupo? Si mwanamke kama wewe? Ana tatizo gani? Kwa nini Tumaini sitoe rais? Kwa nini Tumaini, yani katika nyie, kwa nini Mama Samia asiwepo mmoja wapo? Hamna kinachoshindikana. Kwa nini wabunge wasiwepo kati yenu? Hakuna. Lakini kwa nini viongozi wakubwa wasiwepo kati yenu? Ni kujitoa na kuamua kuacha yale ambayo yatakuharibia ndoto yako.